Mdogo kachukuliwa na jini wa hovyo, kaenda kunajisiwa.
Mayo, sasa hii ngoma itakuwa bila bila. Naondoka na weye kipalangoto. Halala, umenifuata.
Dogo dogo dogo, yaani ulivyosema tu kwamba mimi nataka niondoke na wewe kipalangoto, mimi mwenzako kwa hamu niliyokuwa nayo ya kuparangana na watu, vinywele vimenisimama. Mbona nanishangaa? Sio vinywele vya kichwani. We bwana mdogo kiparangoto, nafikiri hujanijua vizuri, ndio maana wajipelekesha tu,
Waniletea chogo hilo kama mkonga wa tembo. Nitakufanya kitu kibaya we.
Nina hamu kweli, walahi kuzimu, faliko wa mafaliko, gegedu wa magegedu, kiparangoto ndevu mbili, Black America jicho nyanya. Nina hamu, nimekwambia haya, nifanye hicho kitu kibaya. Nina hamu ya kufanywa kitu kibaya. Unaniangaliaje hivyo kwa jicho la shobo? Unanishobokea au ndo unajitongozesha kwangu? Mimi sitakagi shobo bwana mdogo, na kujua vizuri wewe ni maandazi tu, mtoto mdogo. Hebu kamata hiyo. Unajaa tu bwana mdogo, we jaa tu, we nikenulie tu kama umewekewa barafu kwenye vinyanya mshenzi. Mimi ndo Kitundu Black America Said View Side Mnyamwezi, mtu ambaye sina akili timamu. Kitundu 3 mstari wa 2 unasema heri kwenda kuliko kumuacha mtoto mdogo kama huyu atawale kilinge. Kula chuma hiyo.
Inatosha kulaanina weye. Sasa nataka nikuonyeshe ni nini maana ya kitweko mdondole. Kula chuma hicho.
Kakakakakabika chala, umelowesha.
Lana sumaka kanga lubeta na omali, umedondosha kojo, nikuongeze lingine.
Ah, we aku, mimi naenda kumleta yule kijana, ngoja nikakuletea kijana.
Na wewe Karunde binti mchawi, hakuna kutoka hapa hadi udondoshe kinyesi. Bado hunitishi Athumani, najua hizo ni nguvu za soda tu, zitaisha. Shua ini sasa, kama ni nguvu za soda mbona mwanikimbia?